Kuongozwa na Mungu lazima uwe mtakatifu. Nilimwambia Mungu niendelee na somo la uadilifu, akasema ndiyo, lakini kwa upande mwingine. Akasema ndiyo, lakini kwa upande huu. Kwa hiyo naomba nitakapokuwa na kufundisha, ninaomba uwe na utulivu kidogo ili tuweze kuona kuvuka. Tumeona Jumapili Mungu amefanya matendo makuu, ni makuu sana, na bado anaendelea kutenda. Sifa ya kuongozwa na Mungu lazima uwe mtakatifu. Ukipoteza utakatifu umepoteza Bwana. Ukipoteza utakatifu, mwambie jirani yako, ukipoteza utakatifu umempoteza Bwana. Umempoteza nani? Umempoteza Bwana. Ukipoteza utakatifu umempoteza Bwana. Inawezekana ukawa mtakatifu kwa watu, inawezekana ukawa mtakatifu kwa mume wako, inawezekana ukawa mtakatifu kwa mke wako, inawezekana ukawa mtakatifu kwa majirani, lakini hauna utakatifu.
Anakuja kukaa ndani yako. Wangapi wanaliamini hilo? Wengi wanafikiri Yesu anaondokaga, unaye ndani. Sasa niambie, unaye ndani, Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu mwenyewe au ni Mungu mwenyewe, si ndio? Sasa niambie, una Mungu mwenyewe alafu unafanya madudu. Mwambie jirani yako madudu. Unayajua madudu eh? Au madudu? Unamuondoa Yesu. Sema matogonyo. Unafanya madudu alafu Yesu yuko ndani. Ukianza kufanya madudu, Yesu anaondoka, anakaa pembeni, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, ninafuatiliza. Sema ninafuatiliza. Inawezekana uovu unaofanya usiwe wa kwako, lakini ukawa wa watoto wako. Mmeanza kukamata area eh? Mmeanza kuelewa kidogo. Na juzi nilikuwa nafundisha, ukienda kanisani nenda na mpango. Kwa nini tunaenda kanisani kizembe na uzito? Hatuna mpango wa kwenda mbinguni. Unapoenda kanisani nenda na mpango, mwambie nimeokoka, lakini kesho natakiwa niwe jembe. Kesho natakiwa niwe kama Paulo. Kesho natakiwa niwe kama nani? Samueli. Kesho natakiwa niwe kama Nabii Debora. No. Sema nenda kimpango. Juzi nilikuwa nafundisha. Ukiona unaenda kanisani kwa uzembe sana, kwa kuogopa sana, inawezekana hata kanisani huna cheo hata cha kupanga viti. Mimi leo nataka upange viti. Nataka ufagie mazingira chooni. Nataka udeki madhabahu. Nataka uangalie mazingira. Nenda kimpango. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri ziko kwangu. Hatumpendi Mungu kwa sababu tuna mali, tunampenda Mungu kwa sababu tunampenda. Hiyo ni point unaweza ukaandika ikakusaidia. Unajua kunasema mtu anasema wanaenda wale matajiri. No. No. Inawezekana unaenda kanisani wewe ni mgonjwa, lakini hautarudi na ugonjwa. Inawezekana unaenda kanisani wewe ni masikini, lakini hautarudi na masikini. Allah. Mwambie jirani yako, kama ulize Gideon. Ndani ya kuwa masikini anapeta ngano, anasikia sauti inamwambia, oh, wewe Gideon ni shujaa, wewe Gideon ni shujaa. Sangapi shujaa anaiba ngano, lakini anaambiwa ni shujaa. Kuna watu ni waoga sana, kuna watu wanajihurumia sana. Mimi ni mgonjwa sana, siwezi kwenda hata kanisani, naumwa, siwezi kunyanyuka. Mbona hospitali wanakubeba kupeleka? Mwambie hivi, nibebe nipeleke kwenye mlango wa uzuri, nitapatikana na Yohana na Petro watakaosema hatuna fedha wala dhahabu, lakini simama utembee. Simama utembee. Simama utembee.
Utaponea mbele kwa mbele. Halo? Mbele! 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 Acha kuangalia nyuma. Nyuma kuna matope. Na watu wanaangalia nyuma eh? Mwambie jirani yako unaangalia nyuma. Hebu rudi kinyume nyume, utagonga watu wote hapo. Kinyume nyume. Utashtukia wote vitu umegonga. Usiangalie nyuma. Mwangalie Yesu yuko mbele. Mwangalie Yesu yuko mbele. Kanaani yako iko mbele. Asali na maziwa iko mbele. Ninamwona Yesu yuko mbele yako. Mungu akusaidie uelewe. Ampenda Yesu sana.
Amina. Amina.
Yule mgonjwa alivyombeba kufika pale, anakuta watu ni wengi. Anaambia mnaona sasa, ili waambie usinilete huko. Watu wakasema wewe subiri, subiri. Protocol iendelee, subiri. Katoboa yake. Wakapima. Sema wakapima. Pima godoro litakapofika. Walipomaliza kupima, ghafla si kama walitoa wapi. Watu wana mbinu nyie. Ukiona umekwama hapa, tafuta hapa, ongeza hapa, zidisha hapa, piga tu hapa. Wakatafuta kamba, wakashusha lile godoro. Kaya godoro limebeba mgonjwa. Najua Yesu akastaajabu, akasema kwa kweli, kwa imani hii naomba unyanyue godoro lako uondoke. Aliondoka kwenye godoro, aliondoka amekuwa mzima. Jiulize, wewe unaondoka ukiwa kwenye godoro au ukiwa kwenye uzima? Kwenye uzima. Pokea hiyo neema ya uzima. Pokea nguvu ya kuamini. Utamuona Bwana. Mwambie jirani yako, tunza utakatifu. Kauli mbiu ya leo ni kutunza. Mungu wanasema ana upendeleo, lakini Mungu ana upendeleo. Umesikia hiyo point? Mungu ana nini? Ana upendeleo. Naomba unisomee kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3 mpaka wa 7. Kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli. Naomba nisomee
Tasoma kwa msaada wa Samueli wa kwanza 28.
Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3.
Basi Samueli alikuwa amefariki.
Anasema
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
ndiyo,
Nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza.
sema walikuwa wanamuomboleza. Hivi watu wakifa wanaomboleza, wanacheka? Wanacheka. Halo? Israeli nzima ikafanya nini? Imagine wanaomboleza mtu mmoja. Kafanya nini? Sema mtakatifu. Huyu ni mtakatifu. Ehe, wakaomboleza.
Na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shenemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa.
Ndio.
Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Halo? Yaani huyu anaenda kwa mganga sasa. Kumbe usipoona, usiposikia sauti ya Mungu, lazima utafute nini? Ndio maana nakwambia kaa magotini mwa Mungu. Kaa magotini mwa nani? Angalia Sauli anaaibika.
Wanakuachia vyombo. Nasikia sauti zinanisumbua. Iache hivyo hivyo. Hapa tunaona Sauli anahangaika, anateseka. Kinachomfanya ateseke ni nini? Anafanya kazi ya Mungu lakini hana sauti ya Mungu. Sema madhara. Madhara ya kutoisikia sauti ya Mungu. Unapomtumikia Mungu lazima mwambie Mungu, ninaomba niwe na sauti yako. Naomba nisikilize maagizo yako. Naomba sauti yako nisikilize kuliko mtu yoyote. Hebu alisema yeye kwa mganga Erika wangu. Endelea kusoma hapo.
Nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Yaani kwa Mungu imeshindikana. Ndio maana huwa nawaambia wana wa Mungu, unapookoka kitu cha kwanza jitunze utakatifu. Nimesemaje? Tunza utakatifu. Na huo utakatifu unapoutunza, mtafute Mungu kwa gharama. Mungu haongei tu. Unanisikia? Mungu haongei. Ni mpaka uwe unamtafuta. Ni mpaka ulipe gharama. Kama ni kufunga ufunge, kama ni kuomba uombe, kama ni kutoa utoe, kama ni kufanya kazi ya Mungu ufanye kazi ya Mungu, ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Tunamwona Sauli hapa anachanganyikiwa. Yeye ni mfalme asiyesikia. Ngoja nikwambie, ukiwa mchungaji au mwinjilisti au nabii mzee wa kanisa, usipoisikia sauti ya Mungu, baada ya muda ile nafasi utaiacha. Kwa sababu gani? Utaona unatumikia watu hautumikii Mungu. Utakuwa unasema mbona mchungaji aliniambia hivi, mbona Mungu hajaniambia? Ndio kiliwaletea shida wakina Miriam. Wanaanza kumsema Musa, wanasema anajifanya eti ni nabii, kila kitu anaona, kila kitu anaona. Yeye Mungu ndo anasema naye peke yake. Mbona na sisi ni watumishi? Mbona Mungu hajasema na sisi? Allah. Na mmoja ananielewa zaidi. Na mmoja ananielewa zaidi. Lazima unapotumika kwa engo yoyote, kwa engo yoyote unapotumika, sauti ya Mungu ni ya muhimu sana. Kwa nini sasa hivi tunapoteza utakatifu? Hatusikii Mungu akituelekeza, hatusikii Mungu akituswaga, hatusikii Mungu akitutokea. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu kilegelege. Kwa sababu gani? Hatuna anayetuambia. Wangapi wako tayari kuisikia hiyo sauti? Wangapi wanasema tukae na Yesu tuisikie sauti? Mungu akupe neema hiyo ya kusema amina na kuitendea kazi. Hapa Sauli ni mfalme, lakini anapoteza ukuu, anapoteza mamlaka, anapoteza nafasi. Nikuulize, inaniuma sana. Mmoja mama mmoja akakamatwa kambi ya chuo. Alipokamatwa, yeye ndio kigagula, yeye ndio mchawi. Umeelewa? Ameenda pale, alifikiri lile kanisa ni la kitoto, alifikiri yule nabii ni kipofu. Akaenda pale kwa lengo ya kumwataki babangu Mathayo. Ehe, akiwa pale nguvu za Mungu zikamkamata. Zilipomkamata wakamleta, wakamwambia, ehe, umekuja kufanya nini? Akasema, mimi ninarogaga watumishi, nimewaroga watumishi wengi, na cha ajabu watumishi wengi, wachungaji, manabii wanakuja kutafuta nguvu kwangu. Imagine mtumishi wa Mungu anaenda kukaa kwenye kigoda kwa mganga, sema kwa mganga wa kienyeji. Akasema nilikuwa nimekuja kuliangusha hili kanisa, lakini nguvu za Mungu zimenikamata, nasikia kuchanganyikiwa. Wakamwambia hapa utoki, utatuambia umefunga na nani na nani na watumishi wangapi wanakuja kwako. Aliwataja zaidi ya 50 hapa Arusha. Cheza nini? Mwambie jirani yako, wewe acha kumtafuta Mungu kama hujaenda kwa mganga. Kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu Ulivyo mzuri hivyo, alafu shetani anakunyanyasa. Alafu baadaye ukiona kwa Yesu imechelewa, unaenda kwa mganga kukaa kwenye kigoda. Unajua mganga naye anakuongezea vya kwake. Ndio unakalishwa kabisa. Roho ya mikandamizo. Akakamatwa yule mchawi. Alipokamatwa akasema niko tayari kufanya nini? Kuokoka. Akasema yuko tayari kuachana na uchawi. Kila anayekuchezea, kila anayeondoa sauti ya Mungu, leo hii kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu, anairudisha mara 100. Atarudisha mara 100. Atarudisha mara 100. Lazima usikie sauti ya Mungu na uitendee kazi. Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Sauli anaenda kutafuta nini? Sauti. Unaona sauti ilivyo ya muhimu eh? Wangapi wanaotaga? Sawa kabisa. Wangapi wanasahau kabisa wakiota? Wako wengi hapa. Sitaki tu kukutaja basi tu tukuache, lakini neema ya Mungu itakutembelea hapo baadaye. Sawa, wengi wanaota wanasahau, na sio dhambi au na pepo. Ni kawaida ya ndoto. Ni kawaida ya nini? Ndoto. Ni muhimu sana kukumbuka kile ulichokiota, ni muhimu sana. Habakuki anasema andika njozi zangu nizisome kama maji. Kuna mtu ananielewa? Sipati picha kama Yusufu angeota ndoto, ile ndoto ilikuwa inamwambia hivi, Yusufu, amka uondoke na mtoto wako, kwa maana Herode anataka kumwangamiza mtoto. Asingekumbuka ile ndoto, pengine Yesu angeangamizwa na Herode. Kuna mtu ananielewa? Tabia ya ndoto ina tabia ya kupaa, inaweza ikapotea. Lakini adui anaweza kaiba sababu ina maana. Siko kwenye somo la ndoto, Mungu anipe neema nije nifundishe maana ya ndoto. Mtu ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Haijalishi ndoto mbaya au nzuri, lakini lazima uote. Sasa kuna watu wengine hawaoti kabisa, na wenyewe hilo ndio tatizo kubwa. Bora hata anayeota asahau kuliko ambaye haoti kabisa. Na sio somo langu hilo, lakini tutaliandaa. Wangapi wanasema tuelewe ndoto? Ni ya muhimu sana. Kwa hiyo point andika hivi: ukitaka kufanya huduma, ukitaka kufanya huduma yoyote, iwe ni kazi, iwe sijui ni nini, ukitaka kufanya huduma Mungu akufurahie, lazima ufanye uaminifu. Lazima uwe na uaminifu. Hapa tunamuona Sauli alipoteza uaminifu mpaka Mungu akaondoa kinara, akaondoa taa, akaondoa mwanga, akaondoa sauti yake, akaondoa na maono ya Sauli. Akaanza kupambana na watu ambao hawana hatia. Kuna mtu ananielewa? Mungu akufurahie, tunza nini? Uaminifu. Kinachofanya Mungu akupe mafuta ni uaminifu. Ukitaka Mungu akupe mafuta, kumbuka ninaposema mafuta, kuna wafanyabiashara wa kimataifa hapa. Unaelewa? Lazima biashara yako iwe na mafuta. Kuna watu wanaondolewa kibali. Unauza bidhaa nzuri lakini watu hawaioni. Haina mafuta, haina kibali. Jamani, nina mchele kutoka Kahama. Mwenzako anakuambia ninaombea, unanukia sana. Halo? Hakuna hela. Unasema mbona mchele wangu umenyoka mzuri? Nani ataona? Hauna mafuta. Mafuta ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji mafuta. Unafanya biashara, uko kwenye kampuni na wenzako wanapata bonus, wengine wanapata mialiko, wanapata sijui nini, Pesa ndio nataka niongee. Jamani, ukiwa huna pesa una ujasiri wewe? Eh? Nasikia wamama tu, wababa huko waongee. Niambie nyie wababa, mko kule na waona vizuri.
Hamna kabisa.
Vipi?
Hata kauli una.
Eh? Simama baba, hukusikia. Hawajasikia. Eh.
Kwa kweli utakapokosa pesa, una maana hata kauli una. Maana nguvu uko wapi? La kuanzia chakula, tiba, yaani mahitaji yako ya maisha ni pesa.
Jamani, baba amenyooka. Baba umenyoosha vizuri. Nguvu yako iko wapi? Utaambia suruali. Wamama hawa ni wazuri, lakini akichafukwa utaitwa majina yote. Ndio maana jamani, usikae, fanya kazi. Na kazi yako kama haitoki, njoo mwambie pasta, nibandike mkono. Nipige pawa. Lakini Mungu atafanya. Mungu atatenda. Hivyo hakuna. Nimesema utaitwa majina yote. Sitaki kuyataja hapa, hao wamama wanayajua. Wanayajua hata ambao hujawahi kusikia. Nimesemaje? Pesa. Sauli alipopoteza, sema nuru. Alipoteza nuru. Alipopoteza akakosa ujasiri. Kilichotokea, unajua nguvu ya mfalme ni watu wake. Nguvu ya mfalme ni watu wake. Nguvu ya mfalme ni nini? Ni pesa. Nguvu ya mfalme. Sasa alipopoteza ile nafasi yake akakosa ujasiri, atasimamaje kwa watu? Akasema, nitawaambia nini? Nyie washirika nyie, ngoja niwaambie. Kuna wakati mnakujaga mnamtega mchungaji, unasubiri ataongea nini, naona unaitwa. Si huo ndio unabii? Naona umefungwa hapa. Naona mume wako sasa hivi kuna mtu anaruka naye. Mimi sikwambii hivyo vitu. Sikwambii. Naomba niwe kipofu. Sikwambii. Sifanye nini? Kwa sababu nikikwambia yuko B na nikaona na alipo na gesi kabisa. Nikikwambia ninapoujua huo moyo wako, utaenda na panga tena, utakayekutana naye njiani ndio wa kwanza unamlalua. Kwa nini nilete mauaji? Lazima wachungaji na manabii tuwe na nini? Hekima. Sasa Sauli alipoona kwamba hao watu watanijia, atawaambia nini? Akakosa ujasiri maskini. Akaona akamtafute mganga ili amwambie mambo yake. Sema tunza utakatifu. Tena tena tunza utakatifu. Usiende kwa mganga, mtafute Mungu. Biashara yangu imekufa. Mchungaji, naona ya kwamba huyu mke hanielewi. Kwa hiyo yaani mimi natamani hata kufa. Ukifa tunakuzika. Yaani mchungaji, labda sijui, yaani tumuombee labda afe. Mungu anaua. Mungu ni Mungu wa nini? Kuna watu hapa mmeweka watu kwenye kifua, hamtaki kusamehe. Sema hapo hapo. Sema kazi hapo. Hello? Unataka ukuu lakini hausamehe.
Amina.
Ndugu amekukwaza, umemweka kifuani. Mume amekukwaza, umemweka kifuani. Mtoto amekukwaza, umemweka kifuani. Jirani amekukwaza, umemweka kifuani. Hiyo yote ni gesti au ni nyumba ya wapangaji? Huo moyo ulionao. Halo?
Amen.
Sema unataka ukuu. Ukitaka utakatifu, lazima uondoe chembe chembe ya vitu ulivyovibeba moyoni. Watu wanafikiri dhambi ni kuzini.
Fundishwa lazima tuelewe ni wapi tunaenda. Kutoka 23:20 mpaka 22. Yaani ukiona unaenda kwa wachawi, ujue imani yako inaendeshwa na nini? Na wachawi. Ujue maisha yako yote yanaendeshwa na nini? Na wachawi. Hapa tunamuona Sauli, maisha yake yaliendeshwa na mchawi. Anaenda kuomba nguvu. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22.
Kutoka 23:20 nasema, tazama, mimi namtuma malaika
Tazama, namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde
aende mbele yako, ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Sema Mungu kuna mahali anatutengenezea.
Mungu kuna mahali.
Na hilo jambo, kuna jambo Mungu analitengeneza. Aya. Penye utakatifu pana utakatifu. Penye utakatifu pana utakatifu. Na penye utakatifu pana ulinzi. Andika hizo point. Penye utakatifu pana ulinzi. Anasema namtuma malaika akalinde. Akalinde imani yako isije ikakengeuka. Akakulinde wewe mtumishi wa Mungu. Akakulinde wewe mama mjane. Penye utakatifu pana ulinzi. Pana ulinzi. Kuna binti mmoja nilikuwa namshauri, rafiki yake amemuovertake, akamchukua mchumba wake. Sasa anasema, mchungaji, nimefika hatua nataka yule rafiki yangu bora hapa anatembea barabarani afe. Nikasema huyu hawezi kufa. Hawezi kufanya nini? Kama ndo maombi unayoomba, nenda ukatubu ukatengeneze na Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie. Nimekwambia ya kwamba
Amen.
Presha ipo. Takufa mapema. Lazima utengeneze moyo wako uwe safi. Moyo wako usiwe na madoa. Moyo wako usiwe na mawaa. Mtu ambaye hana amani, akikaa kidogo anashtuka, akikaa kidogo ana wasiwasi, ana hofu. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna vitu amevibeba vimemlemea. Sema kila mzigo ulionilemea siku ya leo ninautua. Ninahitaji utakatifu. Ninahitaji amani ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Point nyingine, hii usisahau. Nimekwambia penye utakatifu pana nini? Pana utetezi. Point nyingine, dhambi ni sawasawa na mavi. Ananiambia mchungaji, sasa unasema mavi kanisani? Ndio. Mtu anayefanya dhambi sawasawa na mavi. Fikiria mavi yanavyonuka. Ni wewe umefanya ile kazi, umemaliza, lakini baadaye unafanya imetoka kwako, alafu bado unashika pua, inanuka. Na kisha hapo hapo unamaliza na hizi wamekuja. Halo? Halo? Hapo watu hawatakaji, usiguse hapo. Sema mama, sema mama. Dhambi. Dhambi ni kama nini? Mavi. Wewe ukapige picha uyafikirie yanavyofanana. Kuna ya kualisha, kuna magumu, kuna mepesi, yote ni mavi. Lakini anasema mtu anayetenda dhambi, mtu mwenye dhambi ni kama mavi, tena ni kama choo ya stendi. Sababu ile choo hata ukipiga perfume wala haitakaa ikanukia. Sababu ukitoka na ingia mwingine, kutoka na ingia mwingine. Kwa hiyo harufu inaendelea. Kwa hiyo unapotenda dhambi moja katika ufalme wa Mungu, wanakuangalia wewe kama umetenda.
Nasikia majibu yenu eh? Acha. Unaweza ukamface hapo, muangalie. Mwambie wewe vipi hapo? Mbona una wasiwasi? Kuna mwingine ametenda jana. Mwingine asubuhi wakati anatoka ametenda. Halo. Dhambi ni kama mavi kwa mtakatifu. Ukishajua wewe ni mtakatifu, ashukuriwe Mungu. Ametuambia tutubu. Tufanye nini? Unapotubu unarejea upya, lakini usiendelee ile ile dhambi. Na mwingine amesema mama ameturuhusu tukifanya tukatubu. Usirudie rudie. Hiyo injili ni adimu leo hii. Kufundisha watu utakatifu, leo achilia milango, naona ndege inakuja, naona sijui nyumba. Allah, utakatifu. Nimesemaje? Utakatifu. Bora hata kama wamenielewa. Nimesemaje? Utakatifu. Utakatifu. Kama ni uchawi unafanya, acha. Amina. Roho ya ila acha. Roho ya chuki acha. Na wizi acha. Na uzinzi usifanye. Mwingine anasema sasa, mbona mimi nilikuwa nazini tu kidogo? Ni mavi. Amen. Ni nini? Mavi. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na watoto wa watu waheshimiwe na watu wote. Leo kuna vitoto vinaharibiwa vidogo, vimeshapitiwa kama njia. Unakipigia nini cha hicho kitoto? Hapa wataki. Aya, hawapata. Watoto wa kike. Hapa nimegusa ukimya.
Amen.
Lazima tuache dhambi. Tutafute maadamu kuna muda hautapatikana. Hautapatikana. Nuhu anaambiwa tengeneza safina. Halafu ambie watu waingie kwenye safina, kwa sababu watu wana shingo ngumu, wakakataa kuingia kwenye safina. Gharika ikaja, wakamkumbuka Nuhu. Mungu ameniambia nikwambie, kile unachokifanya kama hakimpendezi Mungu, acha. Kwa waganga, acha. Uchawi, acha. Ndumba, acha. Wizi, acha. Mafarakano, acha. Mungu atusaidie. Leo hii inawezekana ninahubiri hapa, usisikie tena mahubiri. Nasema mchungaji alikuwa anaongea nini? Mimi sielewi. Biblia inasema watakuwa wawili, mmoja atwaliwa, mmoja abaki.
Amina.
Unyakuo. Hizi ni siku za kujiandaa. Hizi ni siku za kufanya nini? Kujiandaa. Hatujui siku wala saa. Oh, lazima tutengeneze mioyo yetu na Bwana. Lazima tutengeneze mioyo yetu na Bwana. Saa ya Bwana inakuja. Anasema watakuwa wawili, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Leo hii tunakataa utakatifu, lakini kuna safari nyingine. Kuna safari nyingine. Lazima tujiandae. Hizi ni nyakati za mwisho. Dunia imechafuka, mambo yamekuwa ni mengi, watu hawataki kukaa na dhambi. Hey. Hii mwingine anasema mama ananisema mimi sikujui. Wewe ni mtakatifu kabisa. Kule miji wananisikia, wapita njia wanapona, viwandani wanatuzunguka wanapona. Pengine wewe ni mtakatifu sana, lakini Mungu ameniambia ya kwamba lazima tutunze utakatifu. Kile tulichopewa na Mungu tukitunze. Mungu atusaidie. Hii injili ilikuwa ni ya kina Paulo, wanapigwa mawe, wakina Stefano. Hii injili imekuwa lini? Kwa nini watu wajiandae na utakatifu? Eti Yesu anakuja kulichukua kanisa. Watu hawataki hizo vitu. Mungu atupe neema. Andika pointi.
Ndio maana anasema nitamtuma malaika. Maana yake kumtuma malaika ni kwa yule ambaye sasa ameamua. Kuna malaika wa nuru na malaika wa giza. Halo. Bwana Yesu atusaidie. Hii injili wanasema, kuna wengine wanasema hii injili ilikuwa ni ya Moses Corona. Yaani wanasema injili iliyopitwa na wakati. Acha ipitwe na wakati, lakini acha tuende mbinguni. Acha nihubiri kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Anasema ijue sana nini? Kweli. Uwe na amani. Usipojua kweli hautakuwa na amani. Pokea. Ngoja nikwambie, baraka haziendani kwenye uovu. Zitapitia baada ya muda. Utaanza kusema, mbona hivi? Zilikuwa zinapita. Pokea. Mtu ana dhambi. Pokea. Ana mke wa mtu. Pokea. Alilala kwenye mlango. Anaroga watoto wengine. Kuna yule binti aliyeweka watoto wako ametutesa sana. Tunamwombea hapa. Wanasema sisi tunachukua mtoto. Yaani walichukua mtoto mpaka wakaweka mpira. Wangapi wanajua mpira? Mpira huu wa miguu. Mtu amekuwekea mpira, unafikiri kuna mtoto, kumbe kuna mpira. Mimba inapotea, mtoto anapotea. Cheza na kiga. Sina urafiki na mchawi. Najua anapoteza watu na anawaondolea utakatifu. Ukifundisha hapa, anasema sasa wacha. Sasa wacha tu wapeleke kwenye dhambi zao. Kwani yeye atawapeleka mbinguni? Yaani kuna roho ya Mungu inaongea hivi. Oh, ushindi na ulegee katika jina. Ukisema amen maana yake ilikuwa ni hivyo. Jesus. Sema tunawapiga wanaofunga ufahamu wa watu wasielewe ili neno la kuhusu utakatifu. Kuanzia sasa masikio yangu yakiwa juu, masikio yangu yakiwa juu. Wewe adui unayeniongelesha kwenye masikio, unanikosesha amani, leo hii unakuondoa kwenye masikio yangu, ninaweka sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Nimesikia huko na signal. Na signal shetani anaingia akisema, kwa nini anawafundisha watu hivi? Eti watakatifu, eti waache dhambi, eti wamkaribie Mungu. Oh. Point nyingine, mimi naomba uandike. Ukitaka kutembea na malaika wa Mungu, tunza kusikia sauti ya Bwana. Zaburi 103 mstari wa 20. Zaburi 103. Naomba mfungue Biblia. Kuna mwingine afungue kabisa. Fungua Biblia. Fungua. Fungua Biblia yako. Fungua kabisa Biblia. Zaburi 103. Zaburi 103. Mstari wa 20. Zaburi 103. Soma hapo mstari wa 20.
Muhimidini Bwana enyi malaika zake.
Anasema
Muhimidini Bwana enyi malaika zake.
Ndiyo.
Ninyi mlio hodari,
Nyinyi mlio hodari, mtendao neno lake,
mtendao neno lake, kuisikiliza sauti ya neno lake.
Kuisikia sauti ya neno lake. Ili utende sawasawa mbele za Mungu, lazima uisikie sauti. Nimesema
Ili utende sawasawa, usikie sauti.
Ili utende sawasawa na mapenzi ya Mungu, sauti ni ya muhimu sana. Sio kwa mchungaji peke yake. Amina. Kwa kila mmoja lazima uisikie sauti. Ni ya muhimu. Kuisikia sauti ni kusikia kuelekezwa. Akikuelekeza unaelekea kwenye matendo. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu ametoa ushuhuda. Anasema wakati tunaabudu hapa, alisikia kwamba afanye nini? Umesikia zaidi. Afanye nini? Ulisikia nini?
Sadaka ya ujenzi.
Afanye kazi?
Ya ujenzi.
Afanye kazi ya nani? Amesikia. Yaani ile sifa imeingia ndani yake. Ilipoingia ndani yake ikanyanyua kiwango chake cha nini? Cha imani. Ikamwambia Kwa wokovu anaangalia na utakatifu wake. Umepewa arabii. Kuna watu wana arabii lakini wanashindwa kutunza nini? Tunza utakatifu. Mungu ametupa arabii. Huko tunatafutwa na shetani anakutafuta kweli kweli, mpendwa. Lakini lengo la shetani kutafuta ni kuangalia kama utamkufuru Mungu, ni kuangalia kama utamwacha Yesu, ni kuangalia kama utaacha kusudi. Halo, anasema nitawapepeta kama ngano. Kumbe shetani ana tabia ya kutupepeta kama nini? Lakini unatakiwa utunze utakatifu. Na leo Mungu akaniambia hivi, Mungu anataka ainue viwango vya watu kwenye kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Nakwambia mwanangu, usipoisikia sauti ya Mungu hautaenda kwenye kusudi. Kinachokufanya uende kwenye kusudi ni kuisikia sauti ya Mungu sawa sawa. Sababu huku nje kuna sauti nyingi. Utasikia sauti ya watoto, utasikia sauti ya mume, utasikia sauti ya majirani, utasikia sauti, yaani utasikia sauti zinakukera, haujui ni sauti ya nani, lakini iko sauti ya Mungu ambayo itakupeleka kwenye kusudi. Sema kulitunza kusudi. Mungu akaja ananiita katika utumishi tena wa ukombozi. Alianza kuniletea watu ambao sio wa kawaida. Ukimwangalia unamwambia Mungu, huyu wamemleta afia hapa au? Sauti inaniambia wewe weka mkono, kuponya sio wewe, kuponya anayeponya ni Mungu. Nikibandika mtu anapona. Nikibandika mtu anapokea. Nikibandika mtu anavuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupima. Na atakupima nini? Atakupima utakatifu wako na ujasiri. Kuna mtu hana hata ujasiri. Anatumika, wakishamsema anasema na mimi naacha. Ulikuwa unamtumikia Mbakile? Muulize jirani yako, ulikuwa unamtumikia nani? Wakikusema unafanya nini? Naacha. Nilikuwa nafuta vitu, sifuti tena. Barikiwa mwanangu. Sifuti mimi. Yaani wangenisema mimi, ndio wangeniangalia hivi. Mungu akusamehe. Mungu aturehemu. Bwana asifiwe. Unachelewesha kazi ya Mungu. Mwambie jirani yako, acha kuchelewesha kazi ya Mungu. Simama kwenye kusudi. Simama. Tunaona hapa Jumapili Mungu aliwainua wakina nani? Timotheo. Kazi ya Timotheo ni kufanya kama alivyokuwa anatenda naye Paulo. Acha maswali mengi mengi. Simama kwenye kusudi. Mungu kuna watu wamekusudia kupitia wewe waweze kuvuka. Ushuhuda wangu huwa unaliza watu wengi sana. Nikienda sehemu nyingine mimi huwa sihubiri, ninahubiri ushuhuda wangu. Nikihubiri watu wanafunguliwa, wanapona, wanatoa sadaka, wanaenda nyumbani. Kwa nini? Mungu alinipima kwa kusudi na akaniambia Aneth, simama kusudi. Tena kuna huduma mimi nilikuwa naenda, yani naitwa. Sasa nikaenda Dar es Salaam, naenda Mwanza, nasafiri mara Kampala, mara wapi. Siku moja Mungu akanambia, hao unaowafungua hao unaowafungua wanarudi kwenye dhambi mara saba. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Nikalia nikagaragara. Mungu akanambia, tafuta madhabahu, wafundishe jinsi ya kutunza uponyaji walioupokea. La sivyo mtu atatoka kwenye magonjwa, alikuwa amelala miaka 3, sasa unamwombea anapona, akishapona anarudi kwenye tabia zake za mwanzo, anarudi kuwa mbaya zaidi, anarudi kuwa mpagani zaidi. Kwa sababu gani? Hana misingi ya mafundisho. Kumbuka juzi nilikuwa nafundisha kutunza ulichopewa na Mungu. Mungu akishakuponya anataka usimame kwenye kusudi, uwe ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Mimi nilipookoka, nilipopona, nyuma yangu waliokoka watu 30. Akasema kama Aneth ametembea, ambaye Aneth alikuwa hawezi hata kutambaa, kama leo yeye ametembea, basi tunaenda kwa huyo Uwe na shauku, uwe na shauku. Karibia kumaliza, uwe na shauku. Natamani utakatifu sio kukaa tu, ni kuitenda kazi ya Mungu. Uwe na shauku, uwe na ushauku, uwe na matamanio, uwe na mzigo ndani yako, uwe na tamanio. Yaani unatamani kufanya nini? Unatamani kufanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Watakuona wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu. Tunaona wakina Musa walifanya kwa Mungu, leo wameandikwa. Tunaona wakina Yeremia walifanya kwa Mungu, leo wameandikwa.
Amen.
Wanafanya nini? Wameandikwa. Sisi tutaandikwa wapi? Eti wana wa Mungu. Sauti yangu ni kubwa, haijalishi. Nipe mimbari, nipe madhabahu nisogee. Eti wana wa Mungu, sisi tutaandikwa wapi? Tutaandikwa wapi? Ni utakatifu wa kukaa kwenye viti? Wainjilisti wako wapi? Wainjilisti.
Amina. Wapo. Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Wainjilisti wako wapi? Ni lini mmeenda Kiteto? Ni lini mmeenda kule wapi kule? Mwanangu anakoendaga pale. Ni wapi kule unaendaga huko? Mirongo. Ni wangapi wamepeleka injili? Hao tumeishia wote, tumekuwa wachungaji wa mjini. Halo. Mungu atusaidie. Sema kutenda kazi ya Mungu.
Tenda kazi ya Mungu.
Lazima tutende kazi ya Mungu, tujitoe.
Amen.
Jana nikamwona kamanda mmoja akaja, hey, mama huko, nikamwambia nipo. Akasema sasa, naangalia mazingira. Hebu leta maji, leta maji haraka, leta maji. Maji si uhai. Yakaletwa maji haraka haraka, maji yakamiminwa hapo. Mazingira yakakaa vizuri. Sema kuitenda kazi ya Mungu.
Kuitenda kazi ya Mungu.
Tumechelewa. Tumefanya nini? Tunataka miracle, tunataka Mungu afanye, lakini sisi hatuko tayari kufanya. Anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi wachache. Ukipewa neema na Mungu, mimi siongelei kwa wainjilisti tu, naongelea wewe uliyeongozwa sala ya toba.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ukaokoka, ukampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na Yesu anakuthamini na anakupenda na anajua wewe ni mtumishi wake. Anataka usimame kwenye nafasi.
Amen.
Anataka usimame kwenye nafasi.
Kwenye nafasi.
Anasema mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo.
Amen.
Saa nyingine tumenyimwa vitu vya kimungu kwa sababu ya uvivu wetu.
Amina.
Sema uvivu. Uvivu. Kama una fedha basi una nguvu.
Amen.
Kama una nguvu basi una kinywa hata cha kuomba.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Amen. Sisi tutasoma kwa lipi? Muulize jirani yako, tutasoma kwa lipi?
Tutasoma kwa lipi?
Wakina Yeremia wameandikwa, walifanya kwa Mungu, wamefanya, wametenda. Sisi tumefanya nini? Hiyo tu ikutie wivu.
Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Amina kanisa. Tutie wivu. Tutie wivu. Kama hawa mitume wote walifanya, hawa ni watakatifu wa Mungu ambao walimkana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Halo.
Amen.
Yeremia 3 mstari wa 4, naomba usome. Tuendelee kidogo. Msijali umeme. Saa nyingine wananipa muda kidogo na mimi sauti yangu itoke zaidi kunaona kauchi.
Je, tokea wakati huu hutanililia?
Je.
E baba yangu, wewe u kiongozi wa ujana wangu. Je, utaishika hasira yake hata milele? Ataishika hata mwisho? Tazama, umesema hivyo, bali umetenda mambo mabaya. Umefuata njia yako mwenyewe. Tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyotenda Israeli mwenye kuasi?
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vitu viwili. Kuna ujana na kuna nini? Sema kumtumikia Mungu ukiwa kijana. Hivi tunasubiri tushike mkongojo Mchungaji.
Mbinguni hawataki wazee na huku duniani. Yaani huwezi hata kuongea. Lula kama kanisa. Halo? Mtumikie Mungu maadamu una nguvu zako.
Amina.
Haleluya. Nguvu. Jamani, usubiri mapooza. Yaani shetani anapigaga magonjwa mabaya wewe. Ninapohubiri magonjwa mabaya nayajua. Anapiga magonjwa huwezi hata kutembea. Anapiga magonjwa huwezi hata kutembea. Yaani kutambaa. Halafu leo hii uponywe, ushindwe kumtumikia Mungu, kumtafuta. Utakatifu sio kukaa kwenye kiti. Utakatifu sio kuingia tu mlango wa kanisa unatoka. Kuna wakati wewe fanya, watakuita kielele, lakini fanya.
Amina.
Mimi nimekuwa usher karibu miaka 10. Ndio kwenye kanisa na wanakuja wengi wanasema huyu anajipendekezaga kwa mchungaji, acha waseme.
Amina.
Wewe unajua haujipendekezi kwa mchungaji, unamtafuta Mungu na ujana wako na nguvu zako. Kuna wakati hizi nguvu hautazipata, lakini unapomtumikia Mungu unaweka akiba.
Amen.
Kuna saa una shida, ile nguvu uliyoiweka ndio itakumbukwa.
Amen.
Hello. Muulize Hezekia alipata cha kumkumbusha Mungu. Sitamkumbusha nini? Alama ya kuuliza, si ndio?
Amen.
Mwambie jirani yako, tafuta cha kumkumbusha Mungu. Mnyokee, mwangalie, tafuta cha kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asaidie. Lazima tuwe na jambo la kumkumbusha Mungu. Lazima uwe mbegu. Yaani ukiwa hapo unasema, enda wapi? Hii mbingu haitulii. Kwa sababu gani? Kuna nafasi ambayo unaitumikia.
Amen.
Hello.
Amen.
Mchungaji alafu sikiliza wewe. Mtu aniangalia, mchungaji wapi? Mchungaji huyu anakula maandazi. Utanielewa. Mbingu hainielewi wala na wewe hunielewi. Hello. Watusaidie. Sema vijana.
Vijana.
Hapa mimi sijaona mzee, wote sisi ni nini?
Vijana.
Tukisema tuvamie milongo tukapiga injili, hapa kila mtu anapiga nini?
Injili.
Injili. Tukisema sasa hivi tukavamie kule Mang'ola shamba letu la vitunguu, yaani huyu anashika huku, huyu anashika huku, yaani sekunde tumelima, tumemaliza, tumepanda, tumenyeshea na maji, tunageuka.
Amen.
Umoja ni nini? Hivi nikwambie, hivi kanisa unategemea sadaka ndio liinue kanisa? Halo?
Amen.
Au tunasubiri mzungu atoke Marekani aje atuinulie kanisa? Mzungu ni wewe.
Amen.
Lazima tufanye kazi ili kazi ionekane. Mbingu zinataka zijue hao watu wanafanya nini, wana uponyaji hapo. Na watu wanasema basi mchungaji ishie hapo hapo, basi na mimi naishia hapo hapo. Isikie sauti ya Mungu sawa sawa. Sikia ya Mungu sawa, usije ukamwaibisha Yesu. Sema utakatifu.
Utakatifu.
Ukitembea na Mungu ni mwenye wivu. Sema Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Kuna mahali ukifika na mapito, Mungu anaanza kuyaondoa. Kuna wakati ukifika mapito yakawa mengi, Mungu anaanza kuyaondoa mapito. Mungu anaanza kuondoa nini? Inawezekana mapito ulionayo kwa sasa hivi ni Mungu tu anataka akuvute karibu. Kisha kuwa nawe karibu, anaondoa mapito. Mimi aliponivuta karibu, akaondoa mapito yangu na bado namtumikia.
Amen.
Wangapi wanasema tukatumike kwa Mungu?
Amina.
Sawa kabisa, hiyo neema ya kwako.
Amen.
Amina. Amina. Amina kanisa. Kanisa. Mwambie mwenzako usitupe ujasiri.
Mrudie tena. Rudia tena. Usitupe ujasiri wako. Mstari. Hebu tuangalie Isaya 31 mstari wa 3. Kiwango cha kudumu na Mungu. Isaya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Neno la Bwana linasema, ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hatayatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyoosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa. Na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachomfanya mtu amtegemee Bwana ni mapito aliyo nayo. Pengine usingekuwa na mapito usingekuwa. Halo? Umesikia hiyo point? Pengine usingekuwa na mapito usingekuwa. Kwa hiyo ukikuwa na mapito unamtafuta Bwana. Amina. Kwa hiyo saa nyingine usiyachukie mapito. Pengine usiyachukie nini? Mapito. Mapito yana tabia ya kufanya nini? Ya kumshepu mtu. Na wakati naombaga mapito, lakini yanakuja makubwa. Nikianza kulia Mungu anasema si uliomba mapito. Mapito yana tabia ya kuweka kwenye nafasi ya Mungu. Halo? Kutegemea vitu vya duniani? Hapana. Mapito. Inawezekana una hela, lakini yeye ni zaidi ya pesa. Anataka ukae kwenye nafasi yake. Halo?
Amen.
Bado nina marafiki huko. Ukitembea na Mungu ni mwenye wivu. Imesemaje? Ukitembea na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo unachotegemea ni utakatifu. Unachotegemea ni nini? Ni utakatifu. Mungu anasubiri utakatifu. Usitake watu wakutegemee. Usitake watu wafanye nini? Kutegemee. Hiyo ni mbaya sana. Tegemee Mungu. Usitake watu wakutegemee kwa kila hali. Hello? Na point nakaleta. Sitaki watu wakutegemee. Nakuta mtu yuko mganga anasema karibu fulani atakuja. Karibu fulani atafanya nini? Na unaenda kweli? Sababu gani? Si ulikosa sauti. Si ulikosa jibu lako. Mwingine anasema ngoja niende tu kanisani waniambie mambo yangu. Hilo tu ndio limekuleta. Eti rafiki, muulize jirani yako. Hilo tu ndio limekuleta kanisani. Ukajua tu mambo yako, ukishajua inakuwaje? Inauma, inakuwaje? Eti mtumishi. Ndio kimekuleta. Ukaambiwa tu anakufahamu. Kaa fanya kazi ya Mungu. Ndio. Fanya kazi ya Mungu. Unabii ni kusikia sauti ya Mungu. Unabii ambao hauna neno la Mungu sio unabii. Nimesema sio unabii. Unabii wowote unaendana na neno la Mungu. Na likija neno la Mungu linakupa nuru. Na hilo nuru linakupa mwanga, nuru ya mwanga.
Na unafunguka ufahamu. Amina. Amina kanisa. Amina wewe unaniangalia zaidi. Amina. Anayemtegemea Bwana ajapoanguka atainuka tena. Najua kuna kuanguka, sio mtu anaangukaga tu dhambini. Kuna kuanguka kwa mawazo. Kuna kuanguka kwa nini? Mawazo. Mimi kuanzia leo huyu Mungu simtaki. Huyu Mungu sifanye nini? Simtaki. Methali 3:5-8. Jihadhari. Jihadhari kutegemea akili zako mwenyewe. Methali 3 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Neno la Bwana linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Kwa moyo wako Acha kutegemea akili zako.
Wote.
Pengine akili zako zimefika mwisho. Kwenye mwisho Mungu ndo anaanza moja. Nimesemaje? Kuna mtu akili zake sasa hivi zimefika mwisho. Hawazi tena. Amefika kwenye koma. Wengine anasema ningepata vidonge nikameza nikafa. Ukifa unaenda jehanamu. Kuna mtu ananielewa? Kwenye hili pito ninalopita, watoto wamenifikisha kwenye alama hii, bora nife. Yaani huyu mume mpaka ananiita majina ya ajabu, bora mimi niondoke. Unaenda wapi? Umekosea. Kuna mtu ananielewa? Acha kutegemea mawazo yako mwenyewe, mtegemee Mungu. Rudia tena hiyo point wasikie. Rudia tena hiyo point wasikie.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
akili zako
Usizitegemee akili zako mwenyewe.
mwenyewe.
Akili zako zinaweza zikakudanganya, mawazo yako yanaweza kukudanganya. Mtumaini Mungu kwa kila jambo. Chochote unachotaka kufanya, mshirikishe Mungu. Chochote unachotaka kutenda, mkabidhi Mungu. Njia zako Mungu akiziangalia. Methali pale 23:26 anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Kwenye moyo wako unasikia nini? Kama kuna signal unaisikia. Kuna watu wametegemea njia zao, zimeshafeli. Zimeshafeli. Kuna watu wametegemea njia zao. Kuna watu wametegemea akili zao na wamefika mwisho, wameenda kwenye koma. Mungu anataka akutoe hapo ulipokwama. Tusimame. Mungu anataka akutoe hapo ulipokwama. Umetegemea njia zako. Pengine ulikuwa ni mtakatifu, umevunjwa moyo na watakatifu wenzako, lakini wasamehe.
Amen.
Wasamehe.
Amina.
Umetegemea njia zako. Iko neema ya ajabu leo.
Amina.
Mungu ananiambia ya kwamba ulipotegemea akili zako, maana yake kuna mawazo yalikuwa yanatoka, sio mawazo sahihi. Ulipokuwa unategemea akili zako, kuna sauti ulikuwa unazisikia, zingine sauti zimekudanganya. Kuna wakati tunasikia sauti na hiyo sauti ni ya maelekezo, unaikwepa ile sauti. Kwa sababu gani? Umetumia akili zako mwenyewe. Umefika hatua lile jambo limefika mwisho. Mungu anataka alifufue kwa upya. Kuna mtu ananielewa? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka. Jesus, Toramasete. Baba tusaidie. Njia gani imefika mwisho? Anasema zitegemee njia za Mungu. Mtegemee Mungu kwa kila jambo.
Unahitaji utegemee Mungu wapi? Jesus. Shika sadaka zako. Jesus. Jesus. Kamata sadaka yako. Tutakwenda kutoa sadaka. Lakini Mungu ananiambia leo hii kuna njia moja. Leo Mungu anataka utegemee njia zake. Nyanyua sadaka yako. Kama una fungu la kumi, hebu tuanze na fungu la kumi. Nyanyua fungu la kumi. Kwa sababu nasikia kwenye fungu la kumi pia kuna vita kubwa, kuna mvutano, kuna sumaku.